Kweli.
Maliza kazi zako ndio uende kazini.
Una baba?
Mbona nazo unanishangaa nini unanitumbulia mimacho yako? Mimi naitaka mimacho yako hii.
Udambu. Nazi tena mwanangu. Hebu nyanyuka mimi nikune hiyo nazi. Nyanyuka nikune mimi hiyo nazi.
Wacha tu nimalizie.
Amefanya kama fimbo mke wangu ananitesa, amefanya kama fimbo bebi wangu ananiliza, amefanya kama viko mke wangu sababu wanajua siri yangu, nimekuwa kwake mjinga naogopa, nimekuwa kwake mzembe naogopa, nimekuwa kwake mtumwa naogopa, nimekuwa kwake mtoto naogopa, nimekuwa kwake mjinga naogopa.
Ndugu yangu. Vipi? Unajua mwanangu, siku ile nimekuja kwako na kukuta unakunishwa nazi na mkeo. Nimejaribu kuhisi labda ni utani ama ni mahaba kwenye mahusiano, lakini reaction alilotoka nalo shemeji na kunifokea na wewe ukawa umenyamaza, na naondoka na naambiwa haya kuhusu, nawe ukanyamaza. Ile hali nisikufiche, iliniweka wakati wa njia ya panda. Na mabadiliko yako ya sasa hivi, utendaji wako wa kazi, ujaji wako wa kazini, unaweza ukaja umechelewa, unaweza ukaja mara fulani limebadilika kushoto kulia. Sasa tunapoelekea ndugu yangu, tunapoelekea utakuja kunijia na nguo ya shemeji, underwear ya ndani umevaa. Mimi ndugu yako sana, nilikuwa naomba unifungukie ni nini kinakusibu mpaka unafikia hali hii kwa sasa, ili tulitatue hili tatizo. Kichwani kwangu na ukubwa wangu nahisi ni limbwata. Limbwata, maana limbwata kama hujalijua ndio hilo sasa. Nifungukie kama ndugu yako.
Sikia mwanangu Dati, nikwambie. Unajua usilolijua sawa tuna usiku wa giza. Dati, wewe ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Shida yako ni shida yangu mimi. Dati, lakini kwa hili
Sasa sikia. Usiniletee maajabu yako. Ushaanza kulia.
Hapa barabarani, mtaani. Sije nikaonekana mimi nakupiga au kuna taarifa mbaya za msiba, kumbe tunaongea vitu vya serious vya kukuokoa wewe. Hebu nifungukie bwana. Tujue tunaanzia wapi, tunamaliza wapi. Ndugu yangu, uwe na uhuru na amani, usimame kama the gentleman. Ehe. Funguka bwana.
Dati, usione kama mimi napenda kuchelewa kazini. Dati, usione kama mimi napenda mimi nakuja kazini. Mimi mfungo sijafunga, sio kawaida yangu mimi Dati.
Sikia nikwambie mwanangu. Ficha maradhi, kifo kitakuua.
Lakini sijakusudia. Sio kusudi langu, sio kusudi langu.
Amefanya kama fimbo mke wangu ananitesa, amefanya kama fimbo bebi wangu ananiliza, amefanya kama viko mke wangu sababu wanajua siri yangu, nimekuwa kwake mjinga, naogopa.
Wewe. Aya, unafanya nini kwenye drawer yangu? Sina kuuliza wewe, unafungua drawer yangu unafanya nini?
Mama Abi, njaa inaniuma. Kwa hiyo nikaamua kuja huku jikoni niangalie ambacho chochote kitu niweze kupata riziki.
Hivyo kumbe una utindili wa ubongo eh? Yaani umetoka huko kwenu ukasema mimi naenda sijui kwa shangazi yangu, sijui kwa mjomba, kumbe umefuata kula humu ndani. Hakuna ulichokifuata.
Nige basi kama una shilingi hata 1000. Maana humu ndani si hamna chakula. Nikanunue mkate ili nipate kuja kula.
We koma we. Tena ukome. Yaani mimi nitoe hela yangu mimi nikupe wewe. We kama nani? We mama yangu, we baba yangu, we shangazi yangu. We sikiliza wewe. Tena sitaki mazoea. Kama umechoka ondoka. Usije hapa ndani kwangu kunijazia choo. Umenielewa? Ondoka ndani kwangu.
Wewe.
He.
Mama Abi. Mama Abi. Huyu si kama mamako.
We koma. Tena ishia hapo hapo. Usinipe udugu na majibu mimi sitaki. Nimeshakwambia sitaki udugu na majibwa.
Mama Abi, sasa naona umevuka mipaka. Yaani unamtusi shangazi yangu?
Eh?
Unamwita yeye mbwa?
Tena sio mbwa, jibwa. Ina maana mimi unanifokea kwa sababu ya huyu mbwa? Mbona sielewi? Au kuna kitu kinaendelea? Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea na huyu mbwa mwenzio. Kuna kitu kinaendelea.
Unasemaje?
Hujasikia? Inawezekana mna date.
Mama Abi. Yaani Mama Abi umeamua kumtusi shangazi?
Yaani inawezekana kuna kitu kinaendelea.
Huyu mimi ni kama baba kwangu na ni kama mama kwangu. Yaani
Sikiliza. Huyo mama yako wewe, baba yako wewe, sio babangu mimi. Sina udugu na majibwa. Na wewe pia ni jibwa.
mimi mbwa si ndio? Mimi mbwa?
Ndio, wewe ni jibwa, kwani si majibwa wote?
Ngoja nikuonyeshe.
We niseme. Unataka niseme?
Yaani mimi unakuja unanifokea, unataka niseme?
Usiseme mke wangu.
Kwa unaniita jeuri? Unanifokea mbele ya huyu mbwa huyu. Eh?
Usiseme mke wangu.
Nyinyi si majibwa. Kazi yenu kubweka wu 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 wu. Wewe nitakukomesha.
Usiseme. Nakuomba nisamehe.
Nilishakwambia. Ukirudia tena kunifokea nitasema. Hii imeshatokea tena eh? Imeshatokea tena. Ikitokea mara ya tatu lazima niseme.
Usiseme mke wangu. Nisamehe.
Huyu shangazi yako kaja kufuata kula tu huyu. Kaja kujaza choo. Mpuuzi nini? Aya, toe. Mtoe bwana, mimi sitaki kuona sura lake baya kama mbwa, sitaki. Mtoe bwana, mwambie aende chumbani kwake. Wewe uone sura lake, macho yake kama jibwa.
Shangazi, naomba nipishe kidogo.
Kwani hujasikia? Mpaka yawe matangazo ya vifo. Sura yako kama mbwa inatisha, toka.
Amefanya kama fimbo mke wangu ananitesa, amefanya kama fimbo bebi wangu ananiliza, amefanya kama viko mke wangu sababu anajua siri yangu, nimekuwa kwake mjinga, naogopa, nimekuwa
Ndo mateso ya siri. Kwa nini nateseka mimi? Kwa nini inanitesa?
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mbona nateseka hivi? Sijui nife. Natamani hata kufa ili niepukane na hii adhabu. Hapana. Mwanangu Abel, nitawacha katika mazingira gani? Lakini kwa nini? Kwa nini niteseke hivi mimi? Hii itanitesa mimi mpaka lini?
inanitesa sirio, inaniumiza sirio, inanikondesha sirio, inaniliza sirio.
Ananitesa, amefanya kama fimbo bebi wangu ananiliza, amefanya kama viko mke wangu, sababu anajua siri yangu, nimekuwa kwake mjinga, naogopa. Nimekuwa kwake mzembe, naogopa. Nimekuwa kwake mtumwa, naogopa. Nimekuwa kwake mtoto, naogopa. Nimekuwa kwake mjinga, naogopa. Nimekuwa kwake mtoto, naogopa. Yani yamezidi kusudi, ntafanyaje? Sina budi, ili siri yangu ibaki siri, ili siri yangu ibaki